Naam, ningependa tu kuzungumzia baadhi almasail muhimu sana katika kitabu cha Sheikh Fauzan Al-Ajwibatu Al-Mufida an Asilati Al-Manahij Al-Jadida, kitabu ambacho kilifanyiwa taaliqi na Sheikh Abu Furaihan. Ndugu zangu Islam, kuna masaili ambayo mengi sana ambayo watu wanajiuliza na majibu yake yapo hapo. Sawa? Masala mengi ambayo wanajiuliza. Na hiki kitabu Al-Ajwibatu Al-Mufida an Asilati Al-Manahiji Al-Jadida ni kitabu ambacho mtu wa bid'a akisoma hiki kitabu, kama kuachana na bid'a yake, basi ni ukaidi wake tu, sababu talibul haqi yakfihi dalilun wahidun, ambaye anaitafuta haki dalili moja inafanyeje? Inamtosha. Na sahibul hawa, mtu wa matamanivu, la yakfihi alfu dalili, mtu wa matamanivu hata dalili 1000 hazimtoshi, kama alivyosema al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Sikiliza swali ambalo aliulizwa Sheikh Fauzan, Allah amhifadhi, anasema ya kuwa nasma'u kathiran amma yusamma bil jama'ati al-islamiyya fi hadha al-'asr fi mukhtalafi anha'i al-alam. Anaulizwa ya kuwa tunasikia sana, bi maana tunasikia sana habari kuhusu ya haya ambao wanasema aljamaati alislamia, yani bi maana makundi yamekuwa mengi, makundi ya Kiislamu, kila hili najiita sisi tupo Waislamu, zipo Waislamu, na wanatofautiana. Sawa? Katika pembe zote za ulimwengu tunasikia habari kama hizo. Fama aslu hadhihi tasmiya, ni ipi asili ya watu kujiita hivyo aljamaatu alislamia nini na kadhalika, au kundi la Kiislamu? Wa hal yajuzu dhihabu ma'ahum wa musharakatuhum idha lam yakun ladayhim bid'a, na je inajuzu kwenda pamoja nao, bi maana kushirikiana nao watu, sawa, ikiwa kwamba watakuwa hawana bid'a? Bi maana kundi lolote ile ambalo tutalisikia inajuzu kushirikiana nalo ikiwa kwamba watu hao hawana bid'a. Sheikh akasema ya kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akhbarana wa bayyana lana kaifa na'mal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ameshatupa habari na ametubainishia vipi tutafanya au ni jambo gani utakalolifanya. Nadhani hili Waislamu wengi wako nalo na wanajiuliza hili jambo, na pako wengine hata wanatufuata, wanafanyeje, wanatuuliza swali. Mtu anajiuliza, makundi yamekuwa mengi bila shaka, na makundi kuwa mengi haiwezekani eti tuliziwie hilo jambo, kwa sababu Mtume alilisema kuwa litatokea na Mtume hawezi akasema uongo, sawa? Na ndio haya yametokea ambayo Mtume aliyasema kuwa umati wake utatofautiana, sawa? Na akasema watakaonusurika ni wale ambao watakaofuata sunna zake. Kwa hiyo watu wanajiuliza sasa, hii migongano ambayo imekuwa, huyu utofauti ambao umekuwa, migawanyiko imekuwa, sawa, tufate nini au tufanye nini? Hili si swali ambalo watu wengi wanajiuliza kwenye hizi nyakati tumefika hivi, sawa? Sheikh anasema ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa habari na ametubainishia nini tufanye. Ma taraka shay'an yuqarribu ummatahu ila Allahi illa wabayanahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo lolote mtume ambalo lina wakaribisha au linakurubisha umati wake karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mtume alilibainisha hilo jambo. Jambo lolote lile ambalo litaufanya umma wake kuwa karibu na Allah, mtume hakuacha kulibainisha hilo jambo. Sawa, mtu asikuletee jambo ambalo mtume hakulibainisha kisha anadai eti unajikurubisha mbele ya Allah. Mtume anahudhuria maulidi, tatizo kweli kweli, eh? Kisha akasema wama taraka shay'an yub'iduhum min Allahi illa wabayanahu, na mtume hakuacha jambo lolote lile ambalo linawaweka mbali watu na Allah, linaweka umati wake mbali na Allah, isipokuwa mtume alilibainisha hilo jambo alayhi salatu wassalam. Wa min dhalika hadhihi almas'ala, na katika hayo ni mas'ala hii. Qala sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume Muhammad, Allah msalie na msalimishi, anasema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye atakayeishi miongoni mwenu, bi maana ambaye atakayediriki zama ambazo zinakuja huko mbele, ataona utofauti mwingi. Si haya tunayaona leo. Mtume anasema wale ambao wataishi huko mbele wataona utofauti mwingi, maana watu watatofautiana sana. Sawa. Sasa ma huwa alilaju inda huduthi dhalik, swali ni watu wengi wanajiuliza. Sawa, Pindi ambapo huyo utofauti utatokea, dawa ni nini? Suluhisho ya hilo jambo ni nini? Wewe kama Muislamu, suluhisho ni nini? Mtume Muhammad anatoa suluhisho, anasema fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di, ni jukumu lenu, ni juu yenu nyinyi pindi ambapo mtaona huo tofauti, dawa kushikamana na nini? Na sunna zangu mimi Mtume Muhammad pamoja na sunna za makhalifa wangu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema tamassaku biha, shikamaneni nazo sunna zangu mimi na za maswahaba wangu, sawa. Wa'addu alaiha bin nawaji, na mzishikilie kwa meno ya magego, yani maana mzishikilie sawa sawa sunna za nani? Za chochote kile ambacho utakiona kimeletwa kama ibada kujikurubisha kwa Allah ambacho mtume hakukibainisha, hakipo katika sunna za mtume wala mwenendo wa maswahaba, hicho kitu achana nacho. Tumeelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Ndo dawa. We kama unayaona haya makundi, tazama kile ambacho kundi lolote ile, tazama wanachokifanya. Mtume alikifanya, maswahaba vipi? Kipo katika mwenendo wa maswahaba? Hakuna. Kaa pembeni. Si dawa hiyo. Kuna dawa tofauti na hiyo? Basi unakuwa umemaliza. Watu wengi wanajiulizaga liswali, jibu lenu hili hapa katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamalizia akasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, anatutahadharisha kuhusu mambo ya kuzuazua. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila uzushi ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Bid'a, mtu akiwa kwenye bid'a anakuwa amefanyaje? Amepotea. Tayari tumeshapata jibu ya kuwa pindi ambapo yani utofauti unapokuwa mwingi, mikusanyiko imekuwa mingi, jukumu lako wewe ni kutazama nani ambaye ameshikamana na sunna za Mtume na mwenendo wa maswahaba ridwanullahi alaihim. Hao ndio wenye wako kwenye haki, hao ndio wenye wako kwenye haki. Sawa. Pia vile katika maswali mengine nauliza, hal hunaka bas, je, kuna tatizo fi tahdhiri min hadhihi alfiraq almukhalifati limanhaji ahli sunnati wal jamaa? Je, kuna tatizo kutahadharisha haya makundi au hii mikusanyiko ambayo inakwenda kinyume na manhaji ya ahlu sunna wal jamaa? Kuna tatizo kutahadharisha? Sikiliza jibu la Sheikh Fauzan, anasema hivi: nahnu nuhadhiru min almukhalifina umuman, tunatahadharisha wanaokwenda kinyume umuman, wote, yani bimaana hakuna hata mmoja anatoka, bimaana wote ambao wanaokwenda kinyume ni jukumu la wale ambao wamesimama kwenye haki kufanyeje? Kuwatahadharisha, kuwaonyesha kuwa wanachokifanya ni makosa, na watakapoendelea wanawekwa wazi bila shaka, pigwa rad. Naam. Kisha akasema wanaqulu nalzamu tariqa ahli sunnati wal jamaa, na tunasema ya kuwa tunalazimiana na njia ya ahli sunnati wal jamaa, wanatruku man khalafa ahla sunnati wal jamaa, na tunamuacha yule ambaye amekwenda kinyume na njia ya ahli sunnati wal jamaa. Sasa hivi kuna tatizo kumwacha mtu ambaye ameacha njia ya Mtume? Kuna shida? Shida ipo. Sasa kwa nini wale ambao wanafanya hivyo wanalaumiwa? Kwa nini wanalaumiwa? Kisha akasema sawaun kanat mukhalafatuhu kabiratun au saghira, akasema kuwa sawa kwenda kwake kinyume kuwe ni kukubwa au ni kudogo. Bimaana yeyote yule ambaye anakwenda kinyume na misingi au mwenendo alioacha Mtume Muhammad sallama, kwenda kwake kinyume kuwe kudogo au kuwe kukubwa, sawa, lazima afanye nini? Atahadharishwe. Liannana idha tasahalna fil mukhalafati rubbama tatawwara al-umuru wa tatadakhamu, huenda ikiwa sisi tutafanya tasahul, tutakapolipuuza hilo jambo la kutahadharisha, huenda jambo hilo likakuwa na likawa pana, likawa likubwa, likawa likubwa. Bid'a inapoanza ndogo ndogo, ukiidharau, kesho kesho kutwa utakuja kukutana imekuwa kubwa, na usishangae watu wakafanya itikadi kama hiyo ndio sunna, wakafanya itikadi kama hiyo ndio nini, ndio sunna. Wayajibu, kasema falmukhalafatu la tajuzu abada, kwenda kinyume hakujuzu abadan.
Wayajibu luzumu tariqati ahli sunnati wal jamaa fi lkabirati wassaghira, na ni lazima kushikamana na mwenendo wa ahli sunnati wal jamaa kwenye jambo likubwa na jambo lidogo. Sasa tutazame hapa ndugu zangu Waislamu, jambo la kuwatahadharisha watu ambao wanaokwenda kinyume. Abu Furaihani ambaye ni mualliq katika hiki kitabu anasema ya kuwa wa hadha da'bu salafi, na huo ndio mwenendo wa masalafi. Wale wanadai tunawafuata masalafi, na sisi tunasema tunawafuata, sisi tunakutania sote pale. Sasa masalafi mwenendo wao ni kufanyeje? Ni kuwatahadharisha watu ambao wamekwenda kinyume mwenendo wao. Kumbe sisi sote tuwafuate sasa wale. Akasema wa hadha da'bu salafi, hiyo ni kawaida ya masalafi. La yaskutuna, hawanyamanzi. Watu wa masalafi walikuwa hawanyamanzi, sawa. Bal yunkiruna ala man yaskutu, bali wanamkemea yule ambaye anayenyamanza, yule ambaye anayenyamanzia batil anakemewa. Na hilo lipo. Mtu unakuja unawanusuru nusuru, basi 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 basi. Kwa hiyo sasa kwenye kukemea hatuwakemei tena wale ambao unanusuru tu wenyewe peke yao, na wewe ambaye mwenyewe unataka kunyamanzia nyamanzia wanaoyafanya, nawe pia unafanyeje? Unakemewa. Tunaelewana vizuri ndugu zangu Waislamu? Qala Muhammad ibn Bundar al-Jurjani lil-Imam Ahmad. Muhammad ibn Bundar alimwambia al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, akamwambia hivi, innahu la yashtaddu alayya an aqula fulanu kadha wa fulanu kadha, hakika mimi huwa inaniwea nzito kusema fulani ni kadha fulani kadha. Maana mimi huwa inaniwea nzito kumsema mtu eti fulani ni hivi, ni mtu ambaye iko kinyume, ni mtu wa bida. Hilo jambo mimi kwangu huwa linaniwea nzito. Haya maneno anayasema Muhammad ibn Bundar, anamwambia nani? Al-Imamu Ahmad. Sasa nataka niwakumbushe jambo ndugu zangu Waislamu. Kuna mtu ambaye amekuja hapa Burundi, mgeni rasmi. Mgeni rasmi anajulikana. Alipofika Buyenzi barabara ya 9 pale wanamhoji na video ipo. Alisemaje? Eti mimi sio mtu wa kuwasema sema watu na kuchonga Kiswahili, mnaona mfaswaha sana eh? Mimi sio mtu wa kuwasema sema watu, nimseme fulani kadha, nimseme fulani kadha. Kisha akasema wanaofanya hivyo ni watu gani? Makhawarij. Ndio alisema hayo. Akasema wanaofanya hicho kitendo ni watu gani? Makhawarij. Ndio maneno alisema kuwa wanaofanya fanya hivyo kusema fulani kadha fulani kadha ni makhawarij. Sasa tazama Muhammad ibn Bundar anayasema maneno kama hayo, anamwambia nani? Al-Imamu Ahmad. Anamwambia mimi huwa inaniwea nzito kumsema fulani kadha fulani kadha. Hapa ni kwenye mambo ya dini. Tunaelewana vizuri? Sikiliza majibu ya Al-Imamu Ahmad. Al-Imamu Ahmad akamjibu akamwambia hivi, idha sakatta anta, ukinyamanza wewe, wasakattu ana, na mimi nikanyamanza, famata ya'rifu aljahilu sahiha min as-saqim, yule ambaye ni mtu wa kawaida ambaye hajasoma atajuaje kilichokuwa sahihi na kisichokuwa sahihi, ikiwa kama si mimi na wewe ambao ni walinganizi tukinyamanza, huyu maamuma atajuaje kilichokuwa sahihi na kilichokuwa sahihi? Unasikia maneno ya Imamu Ahmad. Sasa mgeni rasmi wenu amesema mimi sio mtu wa kuwasema sema watu, wanaofanya hivyo ni wanani? Makhawari. Al-Imamu Ahmad ni khariji, si ndio? Kwa mujibu wa maneno yake, bimaana al-Imamu Ahmad ni katika makhawarij, alaisa kadhalik? Tunaelewana vizuri? Naona hii hali. Na haya ndo madhara ya mtu kuipeleka dini sawa na akili yake, na ndio maana wakaitwa ashabul ahwa, watu wa matamanivu. Kwa sababu gani? Wameacha mwenendo wa wale wema walio, hawa ndio wema waliotutangulia. Ukiacha mwenendo wao ni lazima utaanguka tu. Ukiacha mwenendo wao utaanguka, ima kimatendo au kimaneno au kiitikadi, utaanguka ukiacha mwenendo wa wema waliotangulia. Na utajikutanaga unajigonga gonga kwenye maneno yako, unajigonga gonga kwenye maneno haya. Ndiyo machache ambayo niliyotaka kuyafikisha. Hata al-Imamu Ahmad aliwahi kuulizwa kuhusu Husainu al-Karabisi, akasema ya kuwa huwa mubtadi. Al-Imamu Ahmad akajibu, huyo Husaini Ni mubtadi, ni mtu wa bid'a. Imamu Ahmad aliulizwa akasema huyo ni mtu wa bid'a. Mnasemaje hapo? Kwa hiyo watu wa bid'a wafanye bid'a, walinganiwe, wakaidike, wanyamanziwe? Kwa nini wamnaotahadharisha watu wa bid'a mnawapiga vita? Kwa nini? Na wakati kuwapiga vita watu wa bid'a pindi ambapo wanapokaidika kwenye bid'a zao ndio mwenendo wa wale wema walio tangulia. Na hao hao watu wa bid'a wanadai kuwa wao ndio wanawafuata wale wema walio tangulia. Sasa kwa nini wanadai kuwa wanawafuata wema waliotangulia alafu hawafati mwenendo wao? Kaif dha? Tuwe makini ndugu zangu Waislamu. Hii ndio manhaji yetu na ni lazima kuifuata, ni lazima kuitembelea. Tufate dini aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa maswahaba zake na wale wema waliotutangulia. Ndugu zangu Waislamu, ndio tutakuwa tumesalimika kwenye dini yetu ya Uislamu. Nikomee hapa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuthibitishe katika haki na aweze kutuongoza na kuwaongoza wenzetu pia katika haki, waweze kuiona haki, na atujalie mwisho mwema uliokuwa mzuri, tufe hali ya kuwa tupo katika sunna. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.